Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hatimaye ripoti ya Robert Mueller aliyekuwa akichunguza uhusiano wa Urusi na kampeni ya uchaguzi ya Donald Trump imetolewa. Tutatazama inasema nini. Mahakama Uganda yashikilia msimamo wa kuondoa kikomo cha umri wa kuwania urais na kufungua njia kwa Rais Museveni kuwania muhula wa 6. Tutamtembelea mwalimu huyu aliyetajwa kuwa bora zaidi duniani na kupewa zawadi ya dola milioni 1.
Kuna wanafunzi ambao hawapendi masomo na wanahitaji mtu wa kuwashika mkono ili waweze kuyapenda masomo mengine.
Na katika habari za michezo usiku huu, washika bunduki Italia. Arsenal wanakutana na Napoli kwenye mchezo wa marudiano wa ligi ya Europa, huku rekodi yao ya ugenini ikizua maswali. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Ripoti ya Mueller kuhusu Urusi kuingilia kati kampeni za uchaguzi wa urais wa Marekani wa mwaka 2016 imetolewa. Akizungumza kabla ya kudhihirishwa, mkuu wa sheria wa Marekani amesema hakuna Mmarekani aliyeshirikiana na Urusi, na zaidi Bwana Mueller amemsafisha kabisa Bwana Trump kwa kusema hakuvunja sheria. Aisha Yahya amefuatilia habari za leo.
Baada ya miaka miwili ya uchunguzi na mamia ya vikao vya mahojiano, Rais Donald Trump hatoshtakiwa kwamba eti alizinga hatua za kisheria. Afisa mkuu wa sheria wa Marekani William Barr anasema ripoti ya Mueller haikupata ushahidi wa kutosha kuweza kusema kuwa Rais Trump alizinga sheria. Alisema Donald Trump alikumbana na hali isiyo ya kawaida, na ingawa rais wa Marekani aliudhika na uchunguzi kupekua kama Urusi ilikuwa na ushawishi katika uchaguzi wa Marekani, hata hivyo hakuchukua hatua kuuzima uchunguzi huo.
Good morning, everybody, and thanks for being here this morning. As you know, on March 22nd, Special Counsel Robert Mueller concluded his investigation. Federal agents and prosecutors were scrutinizing his conduct before and after taking office and the conduct of some of
Wapelelezi wa serikali na maafisa wa mashtaka walikuwa wakichunguza tabia yake kabla na baada ya kushika madaraka pamoja na tabia za washirika wake.
At the same time, there was relentless speculation in the that the president pulled the video.
Wakati huo huo, kulikuwa na tetesi nyingi katika habari kama rais mwenyewe alihusika, lakini kama alivyosema tangu awali, kwa kweli hapakuwa na njama, na kama ripoti ya halmashauri maalum, kuna ushahidi kuonyesha kuwa rais alikerwa na kuudhika kwa sababu akiamini kuwa uchunguzi ulikuwa ukidhoofisha urais wake, kwamba uchunguzi ulichochewa na wapinzani wake na kufichuliwa kinyume cha sheria.
Yet, as he said from the beginning, there was in fact no collusion. And as the special counsel report acknowledges, there is substantial evidence to show the president was frustrated and angered by his sincere belief that the investigation was undermining his presidency.
Mwenyewe alijiamini kabisa kuhusu yale yaliyomo kwenye ripoti.
I won. No collusion, no obstruction.
Nimeshinda, hapakuwa na njama au pingamizi.
I won.
Nimeshinda.
I have not read the Mueller report.
Sikusoma ripoti ya Mueller wala sijaiona.
I haven't seen the Mueller report.
Mimi haijanihusu ripoti ya Mueller.
As far as I'm concerned, I don't care about the Mueller report.
Hata haimshtui kwa sababu ameshasikia muhimu kuhusu yale mchunguzi Robert Mueller aliyofichua, kwamba Urusi ilijaribu kumsaidia Donald Trump ashinde uchaguzi kwa kupitia mitandao ya jamii na kudukua barua pepe. Lakini haikuona kwa maafisa wa kampeni ya Donald Trump walishiriki katika njama na Urusi kufanya hayo. Kuhusu kuzinga sheria, hakufikia uamuzi kwamba rais alitenda uhalifu, lakini pia hakumtoa kabisa hatiani. Hadi sasa hayo tumeyasikia kama muhtasari wa ripoti ya mkuu wa sheria wa Marekani. Donald Trump anaweza kuhisi uchunguzi wa Robert Mueller umeshawekwa kando, lakini tukipiga jicho mara ya kwanza ripoti hiyo yenyewe, tunaweza pengine kuona vidondoo kuhusu rais ambavyo vitamdhuru, hata kama havitoshi kumponza kwenye uhalifu kama wapinzani wake wanavyotaraji. Aisha Yahya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Taarifa ya Mueller hiyo. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Umoja wa Mataifa unasema nchi duniani kote lazima ziwajibike kushughulikia raia wake walioko katika kambi ya Syria inayowapa makazi wapiganaji wa kundi la Islamic State na familia zao. Umoja wa Mataifa unasema watu waliozuiliwa katika kambi ya Al-Hol ni pamoja na watoto 50,000 ambao wanaishi katika hali mbaya sana. Wengi kadhaa tayari wamekufa.
Korea Kaskazini imetaka kuondolewa kwa waziri wa nje wa Marekani Mike Pompeo katika mazungumzo ya nyuklia baina ya nchi hizo mbili. Afisa mmoja mwandamizi wa wizara ya nje mjini Pyongyang amemlaumu Bwana Pompeo kwa kuzungumza upuuzi, akisema kuwa matamshi yake yamesababisha hali ya hatari kubwa. Bwana Pompeo alikutana na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un wakati mmoja wa ziara yake nchini Korea Kaskazini. Zaidi ya watu 200 wameuawa katika wiki mbili za mapigano katika mji mkuu wa Libya, Tripoli, kwa mujibu wa takwimu za shirika la afya duniani. Wengi ni wapiganaji, lakini raia 18 wamekufa pia. Wanamgambo wanaoisaidia serikali inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa wanapigana na majeshi yanayomtii mbabe mmoja wa vita anayejaribu kuuteka mji huo mkuu. Mahakama Kuu ya Uganda imesisitiza mabadiliko ya kikatiba yanayomruhusu ya Rais Yoweri Museveni kugombea kiti cha urais kwa mara ya sita. Katiba hiyo ilikuwa na kikomo cha miaka 75 kwa wagombea urais, lakini mwaka 2017 iliondolewa huku ikileta mgongano mkali bungeni. Mahakama Kuu imetupilia mbali rufaa kwa kura 4 dhidi ya 3. Wakosoaji wamesema kuwa mabadiliko hayo yanamwezesha Rais Museveni mwenye umri wa miaka 74 kugombea tena kwenye uchaguzi wa mwaka 2021 na hata kuwa rais wa maisha. Winnie Kiiza ni kati ya wabunge waliofikisha kesi hiyo mahakamani.
Alternative 2 ni ya kuchukua hii judgment to the East African Court of Justice. Tuko na so many options.
Huyo ni Winnie Kiiza. Na sasa tuende moja kwa moja kwa Isaac Mumena akiwa Kampala akifuatilia kwa karibu kabisa yaliyotokea. Isaac,
Naam, Salim, nakupata.
naam, tuambie hali ilikuwaje leo bungeni katika hiyo patashika? Mahakamani kumradhi.
Si bungeni, ni mahakamani, katika mahakama ya juu. Hali ilianza saa 4:30 ambapo mahakama ya juu chini ya jopo la majaji 7 walianza kusikiliza au kutoa maamuzi yao. Jaji wa kwanza aliunga mkono kwa mahakama ya katiba maamuzi yake, jaji wa pili akapinga. Hadi walipokwenda wakati wa chakula cha mchana, majaji watatu walikuwa wanaunga mkono sheria hiyo irudishwe na majaji mawili walikuwa wanaunga Bwana Museveni haendelee kuchaguliwa tena. Baadaye saa za mchana waliporudia tena baada ya kutoka katika chakula cha mchana, ndipo wakawa majaji watatu kwa watatu. Sasa jaji wa mwisho ambaye alikuwa anatakiwa kutoa uamuzi ni jaji mkuu Bart Katureebe, ambaye alitoa maamuzi akisema kwamba ingawa kulikuwa na makosa kidogo kidogo wakati bunge linapitisha mswada huo, lakini makosa hayo hayakuwa na uzito zaidi, na upande wa upinzani haukuleta sababu ambazo ni nzito ambazo zinaweza kusababisha maamuzi yaliyopitishwa ya sheria ya kikomo yarudishwe.
Naam. Isaac Mumena, asante sana ukizungumza nasi moja kwa moja kutoka mji mkuu wa Uganda, Kampala, kuhusiana na uamuzi huo wa mahakama, kura hizo 3 dhidi 4 dhidi ya 3 za kuondoa kikomo cha urais. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Ripoti ya Mueller kuhusu Urusi kuingilia kati kampeni za uchaguzi wa urais wa Marekani mwaka 2016 imechapishwa. Mahakama Kuu ya Uganda imesisitiza mabadiliko ya kikatiba yanayomruhusu Rais Museveni kugombea kiti cha urais kwa mara ya sita. Katiba hiyo ilikuwa na kikomo cha miaka 75 kwa wagombea wa urais, lakini mwaka 2017 iliondolewa. Maelfu ya watu wamekusanyika mjini Khartoum katika maandamano makubwa kuwahi kutokea mpaka sasa kushinikiza baraza la jeshi la Sudan lililopo madarakani likubali madai ya kuwepo serikali inayoendeshwa na raia. Makundi ya upinzani yameungana kutaka kile wanachoita uhuru na mabadiliko, lakini sasa kumekuwa na ubishani baina ya vyama vya siasa vilivyokuwepo tangu mwanzo na wanaharakati walioibuka hivi sasa, kila mmoja akitaka kuwa sehemu ya mchakato na nani awe waziri mkuu. Zuhra Yunus ana maelezo zaidi.
Maandamano yakidai ziada katika mitaa ya Khartoum. Ni wiki sasa tangu Rais Omar al-Bashir alipong'olewa madarakani, lakini maandamano yanaendelea. Kelele zinavyozidi kuongezeka, Wanaimani kuwa uwezekano ni mkubwa kufanikiwa kupata mabadiliko ya kudumu. Hii ni taswira ya wazi ya maandamano yaliyofanikiwa kwa kiwango kikubwa, lakini matumaini halisi ya Sudan yanategemea majadiliano ya siri yanayoendelea. Baraza la jeshi limekuwa likikutana na wanasiasa wa upinzani na makundi yanayounda vuguvugu linalojulikana kama The Forces for Freedom and Change. Wenyewe kwa wenyewe ndani ya upinzani wanashindwa kukubaliana kuwa nani ahusishwe kwenye mchakato mzima. Maprofesa katika chuo kikuu cha Khartoum wameanza kuandaa mipango ya mbadala wa uongozi wa kiraia miezi kadhaa iliyopita.
All the group who are under the change and freedom, if they can come together in 1 or 2 days,
Ikiwa makundi yote yanaweza kuungana na siku moja au mbili wakaamua nani awe waziri mkuu, tunataka mawaziri wangapi wanaweza kwa pamoja, tuna uhakika, lakini tunachotaka hasa vyama vingine vyote vilivyotawala au vilikuwa sehemu ya serikali visihusike wakati huu wa mpito.
or even all other parties, we know that we don't want them during the transition period.
Huu ni mchakato unaoendeshwa na vijana, wanataka raia waongoze nchi hii. Lakini jumuiya za kimataifa zimegawanyika baina ya kuunga mkono utawala wa kijeshi na wale wanaoshinikiza demokrasia.
Sudan is in a moment of potentially huge historic.
Sudan iko katika wakati wa uwezekano wa mabadiliko makubwa sana ya kidemokrasia, na hii inamaanisha uongozi urudi kwa raia. Tuna hamu sana kuona raia wakisimamia kipindi hichi cha mpito.
Wito wa watu kujikusanya hapo leo kwa idadi kubwa namna hivyo ni jambo la kuwa makini nalo. Moja ya maandamano makubwa mpaka sasa ni ishara ya nia ya dhati ya mabadiliko makubwa. Zuhra Yunus, BBC.
Mwezi uliopita mwalimu wa sayansi kutoka Kenya huyu alishinda tuzo ya mwalimu bora duniani kutokana na kujitolea kwake katika kazi zake. Peter Tabichi alipewa dola milioni 1 kwa kujenga vipaji vya vizazi vijavyo na kukabiliana na tatizo la masomo duniani. Wiki hii ameteuliwa tena kama bingwa wa watoto walio katika mazingira na vita na migogoro duniani. Lakini ni nini kilichomfanya mwalimu huyu kung'aa? Mwandishi wa BBC Victor Kenani ameingia darasani kwake kufahamu zaidi.
Makaribisho murwa kwa Peter Mokaya Tabichi. Mazingira thabiti ya kumkaribisha bingwa nyumbani. Hii ni mara ya kwanza kwa Tabichi kurudi katika shule ya kutwa mseto ya Keriko ambapo anafundisha, ikiwa pia ni mara ya kwanza tangu kupata tuzo ya mwalimu bora duniani huko Dubai. Shemansi huyu wa Katoliki tayari amerudi kufanya kazi anayoifahamu vizuri ya kufunza. Licha ya jua kali, anaongoza wanafunzi wake jinsi ya kuwasilisha miradi waliobuni kwenye mashindano ya kitaifa ya sayansi. Tabichi aliyesomea ualimu nchini Kenya, ambapo mfumo wa elimu wa nchi hii aghalabu hugubikwa na migomo ambayo huathiri masomo, anakiri kuwa mafunzo kwa njia ya kawaida hayana tija na alilazimika kubuni mbinu ambazo zingewahamasisha kupenda masomo.
Huwa ninatumia mtandao ICT, alafu kutoka hapo unapata inafanya somo linakuwa, wanakuwa na hiyo furaha kabisa.
Tabichi amekuwa akifunza kwa miaka 10 na hutoa sehemu kubwa ya mshahara wake kuwasaidia wanafunzi maskini kulipa ada ya shule. Kujitolea kwake huku kumesaidia wanafunzi wengi kujiunga na chuo kikuu. Idadi hiyo ikiongezeka kutoka 16 mwaka 2017 hadi 26 mwaka jana. Na wanafunzi wake wanamwagia sifa tele kwa mfumo wake wa mafunzo ambao wanasema umebadilisha namna wanavyokabiliana na masomo anayofunza, fizikia na hisabati.
Ameweza kujua ya kwamba kuna wanafunzi ambao hawapendi masomo na wanahitaji mtu wa kuwashika mkono ili waweze kuyapenda masomo mengine.
Mashemansi wenzake wa ushirika wa Francisca ambao wanaishi nao pia wana sifa tele kuhusu kujitolea kwake.
Ni mwaminifu na pia ni mnyenyekevu na ni mpole.
Haimaanishi unafanya nini.
Lakini mafunzo yake hayaishii kwenye darasa tu. Katika jamii anayoishi, Peter Tabichi huwafunza wanakijiji kuhusu kilimo endelevu ili waweze kujitosheleza kwa chakula kwa kupanda mimea inayoweza kustahimili kiangazi. Anakiri kuwa imani yake imechangia pakubwa katika kazi yake ndani na nje ya darasa.
Najaribu kuiga mfano wa Yesu na yale mafunzo tunapata katika Biblia. Kwa hivyo nasema kutokana na hayo najaribu kufuata, yanachangia sana kwa sababu huwa najaribu kuyaiga.
Ni kutoka shule hii ndogo eneo la Lari katika bonde la Ufa ambapo Mwalimu Peter Mokaya Tabichi alichipukia na kushinda tuzo la mwalimu bora duniani la Global Teacher Prize mwaka 2019. Na matendo yake yamewapa motisha wanafunzi hapa kwamba nao wanaweza kutimiza ndoto zao. Victor Kenani, BBC, Nakuru, Kenya.
Na baadaye kidogo katika habari za michezo tutatazama nusu fainali ya klabu bingwa Ulaya baada ya kushuhudia kindumbwe ndumbwe hiki kwenye robo fainali jana usiku baada ya City kutolewa na Spurs. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Robo fainali ya ligi ya Europa inaendelea tena leo kwa mechi za duru ya pili. Arsenal wamesafiri kwenda Italia kupepetana na Napoli. Washika bunduki hao wa hapa London wana magoli mawili waliyopata katika mchezo wa kwanza wiki iliyopita, Aaron Ramsey akipachika bao la kwanza na la kujifunga la Kalidou Koulibaly. Ili kusonga mbele, Arsenal watalazimika kudhibiti udhaifu wao wa kucheza ugenini msimu huu. Kikosi hiki cha Unai Emery kimepoteza mechi zake mbili zilizopita za ugenini katika michuano hii dhidi ya Bate Borisov na Rennes. Kwa upande wa Napoli wamekuwa wagumu wakicheza nyumbani kwenye dimba la San Paolo na hawajafungwa kabisa msimu huu kwenye mechi za Ulaya. Wamepoteza mechi moja tu ya ligi dhidi ya Juventus mwezi uliopita. Mshindi kati ya Napoli na Arsenal watakutana na mshindi kati ya Valencia na Villarreal.
Partita, la grande opportunità che abbiamo, cioè siamo l'unica squadra
Lazima tuanze kwa kutumia nafasi nzuri tuliyonayo. Sisi ndiyo timu pekee ya Italia iliyosalia kwenye michuano ya Ulaya.
italiana in Europa in questo momento, spero di esserci anche venerdì.
Ni matumaini yetu kuwa tutakuwepo bado ifikapo siku ya Ijumaa.
Se non ci fossimo venerdì sarà solo perché il risultato ci ha condizionato, non certamente perché abbiamo fatto una prestazione poco brillante.
Ikiwa hatutakuwepo, itakuwa ni kwa sababu ya matokeo ya mchezo wa mkondo wa kwanza na sio kwa sababu hatukucheza vizuri.
Il Napoli domani farà una grandissima prestazione, ma spero di sì, io penso che
Tutacheza mchezo mzuri, lakini itatosha? Nadhani ndiyo. Tunaamini tutaweza kufanikisha.
ce la possiamo fare.
Our first target is to win.
Lengo letu la kwanza ni ushindi.
And after, of course, if you score, when you score playing matches like tomorrow match, we can take also
Baadaye kama tutapata goli itatusaidia sana, goli la ugenini. Lakini tunafahamu haitakuwa rahisi kwa sababu wanaweza kutufunga goli moja, mawili au hata matatu kwa sababu wana wachezaji wengi wazuri wa ushambuliaji.
two goals. They can score more goals because they have a lot of attacking players with this quality. And we need to defend them well, but also use our players in the attacking moment for to score.
Na sisi tunahitaji kujilinda na kutumia washambuliaji wetu kusaka goli.
And our mentality tomorrow is we'll play the match thinking to win.
Mtazamo ni kucheza tukifikiria kupata ushindi.
Unai Emery huyo. Katika mchezo mwingine, Chelsea wanaopewa nafasi kubwa ya kuingia nusu fainali wanacheza na Slavia Prague hapa London. Chelsea walioshinda ligi ya Europa mwaka 2013 walipata ushindi mwembamba wa ugenini wiki iliyopita. Chelsea wanatazamiwa kusahau kichapo kutoka kwa Liverpool kwenye mchezo wa ligi na kuondoka na ushindi usiku huu. Mechi nyingine za robo fainali za mechi za marudiano ni kama unavyoona hapo, mechi hizo nne kabambe kabisa. Shirikisho la soka barani Ulaya UEFA limethibitisha tarehe za nusu fainali ya klabu bingwa Ulaya baada ya robo fainali kumalizika jana usiku kwa sarakasi. Tottenham watawakaribisha Ajax Amsterdam kwenye uwanja mpya kabisa hapa London tarehe 30 mwezi huu, na mchezo wa marudiano utakuwa Mei 8 mjini Amsterdam. Barcelona watakuwa wenyeji wa Liverpool kwenye dimba la Camp Nou Mei mosi, na mchuano wa marudiano utakuwa Anfield Mei 7. Ratiba hii imetoka baada ya kushuhudia robo fainali yenye msisimko mkubwa ambapo Tottenham waliwatoa Manchester City kwenye mchezo uliojaa panda shuka na magoli. Ajax nao waliwashangaza Juventus. Barcelona na Liverpool kwa upande wao hawakuwa na kazi kubwa dhidi ya Manchester United na Porto. Fainali kumbuka ni Jumamosi Juni mosi mjini Madrid. Na katika michuano ya kombe la mataifa ya Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17, Afrika Magharibi imekuwa ikiunguruma Afrika Mashariki katika michuano inayofanyika Tanzania. Wenyeji hawa Serengeti Boys walitolewa jana. Peter Musembi yuko Dar es Salaam.
Katika kundi ambalo timu zote ni kutoka Afrika ya Magharibi, Cameroon imekuwa ya kwanza kufuzu nusu fainali na hivyo kujiandikishia nafasi kwenye mashindano ya kombe la dunia yatakayofanyika nchini Brazil baadaye mwaka huu. Cameroon wamewafunga Morocco goli 2-1 katika uwanja wa Azam. Kwenye mechi ya baadaye, Guinea imejiongezea matumaini ya kufuzu nusu fainali walipowafunga Senegal goli 2-1. Mashabiki wa Tanzania wamekuwa wanaelezea masikitiko yao kufuatia kuondolewa kwa timu yao Serengeti Boys ambao walifungwa goli 3-0 na Uganda hapo jana. Mmoja wao ni Mzee Ali Samatta, baba yake nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta anayecheza soka ya kulipwa nchini Ubelgiji.
Tanzania ikifanya vizuri naona inampaisha Mbwana kule juu. Tanzania ikifanya vizuri katika mpira wa miguu inampaisha mtoto wangu kule aliko Genki juu. Lakini sasa ukiona Tanzania mpira wanashindwa, kama vile vijana wadogo wale wanashindwa, Unashangaa kwa nini? Kwa hiyo ndio maana jana Serengeti Boys wamenifanya mimi kwanza sikulala, alafu kwanza sikula kwa sababu ya uchungu niliokuwa nao wa kufungwa na Waganda 3-0.
Timu zote nne zitakazofika hatua ya nusu fainali zitafuzu kushiriki mashindano ya kombe la dunia, na mpaka sasa ni Nigeria na Cameroon ambazo zimejikatia tikiti.
Peter Musembi huyo akiwa Dar es Salaam. Mwisho wa habari za michezo. Tukiangalia taarifa nyingine, ni kisiwa kilicho kwenye eneo la mto wenye njia kubwa zaidi duniani katika pwani ya mashariki mwa India. Kisiwa cha Ghoramara kiko katika hatari ya kubaki tu kwenye vitabu vya historia. Kisiwa hiki kinazama na kinaweza kupotea kabisa katika siku za hivi karibuni. Hii hapa taarifa ya Wazir Khamsin.
Wamekwama katikati ya maji ambayo yanawanyima fursa kuendeleza shughuli zao za kiuchumi. Kwa Sheikh Javid Ali mwenye umri wa miaka 43, hakuna njia ya kuepuka athari za tabia nchi. Anaweza kuwa miongoni mwa watu wa mwisho wa kizazi chake kuishi katika kisiwa hiki kinachojulikana kama Ghoramara mashariki mwa India. Anajua kinazama.
Kuna mafuriko sasa hivi na kina cha maji kinapanda. Shamba langu lote liko chini ya maji.
Zaidi ya asilimia 50 ya ardhi hapa imefunikwa na maji katika muda wa miaka 20 iliyopita na kubakisha kilomita 4.5 mraba. Wanasayansi wanasema mabadiliko ya hali ya hewa duniani yanayeyusha barafu katika maeneo ya Himalaya na mito inayotiririka kutoka kwenye milima inakuja na maji mengi. Wale wanaoishi hapa hawana uwezo wa kuzuia mtiririko huu. Ram Krishna Das alikuwa wakati mmoja mkulima tajiri, lakini sasa anasema maji ya mto ambayo wakati mmoja yalirutubisha mimea yake sasa yamekuwa chanzo cha uharibifu kila mwaka. Huku maji zaidi yakitiririka kutoka milimani, pia yanaleta mchanga mwingi kwenye eneo hili.
2000
Hakuna kitu kilichobakia kwa ajili yangu hapa.
খুব কষ্টে চলে।
Wale wenye uwezo wanahama. Zaidi ya nusu ya wakazi wa eneo hili wamehama kutokana na kuongezeka kwa maji katika muda wa mwongo mmoja uliopita. Ni hali ya kutamausha kwa waliobaki, hasa wale wenye umri mdogo.
मैं बड़ा होकर डॉक्टर बनना चाहती हूँ।
Walimu hawataki kuja kuishi hapa. Ningependa kuwa daktari, lakini nitasoma vipi bila walimu wazuri?
Sheikh Khushobo aliondoka baada ya mafuriko kuharibu nyumba yake. Anaishi kwenye makazi yaliyotengwa na serikali upande wa pili wa mto, lakini amekataa kutambua kama makazi yake rasmi.
জায়গা ছিল আমাদের 3 বিঘা।
Hapa sipo nilipozaliwa, hapa sio kwetu. Mimi nilikuwa namiliki shamba, sasa inabidi ning'ang'ane nipate angalau cha kujikimu maisha.
Hata sasa nafasi za eneo hili pia zinaisha. Ni hadi pale serikali itakapopata suluhu ya kudumu kwa watu takriban 5,000 walio katika kisiwa hiki kinachozama, mustakabali wao huenda ukafifia pia. Wazir Khamsin, BBC.
Na mkumbuka, habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Habari mbalimbali, matangazo ya TV, hali kadhalika matangazo ya radio yanapatikana katika ukurasa wetu huo. Mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke. Usiku mwema, alamsiki.